Hawa watu wanaopata vyeo hawa kina Ole Nasha na wengine walio yule niliyekuwa naye bungeni alikuwa anaitwa nani, Lazaro nani.
Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Tundu Lissu kwa hivi sasa yupo katika ziara zake za kila siku ambazo anazifanya, na hivi karibuni alikuwa amepanga kwenda maeneo ya Ngorongoro ambapo alipokea barua kutoka kwa jeshi la polisi la Ngorongoro na kumkataza kwamba haruhusiwi kufanya mikutano yake ya hadhara katika maeneo hayo. Lakini yeye Tundu Lissu aligoma mwenyewe na akaamua kwenda kufanya mkutano siku ya jana maeneo ya Ngorongoro, na baadhi ya vitu ambavyo Tundu Lissu alivizungumzia ilikuwemo ni swala la aliyekuwa mbunge wa Ngorongoro Mheshimiwa Ole Nasha, na mengi alizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu kwa watu wale wa Ngorongoro. Na hivi siku ya leo tunavyozungumza amezuiliwa kuingia katika sehemu nyingine ya Ngorongoro kwenda kufanya mikutano yake ya kila siku. Lakini hilo sio swala ambalo nataka kuzungumzia muda huu. Ambalo nataka kuzungumzia muda huu ni swala hili hapa ambalo Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla ameshare na sisi katika mitandao yake ya kijamii, na ameandika waraka mrefu kidogo ambao mimi nitakusomea na utauona. Na ameandika kwamba Aisha ni mke wa marehemu Mheshimiwa William Ole Nasha, mbunge wa zamani wa Ngorongoro aliyetangulia mbele za haki. Sijui Aisha na watoto wamejisikiaje baada ya kusikia hotuba ya Mheshimiwa Tundu Lissu kumhusu Mheshimiwa Ole Nasha. Akamalizia, sijui. Aisha ni mtoto wa mjomba wangu Mzee Mlekwa, yani Dr. Hamis Kigwangalla na Aisha, yani mke wa marehemu Ole Nasha, ni ndugu. Tulikuwa wote Musoma Road pale Nzega enzi hizo. Baba yake alikuwa katibu wa UVCCM wilaya ya Nzega, wakati mama yangu akiwa mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Nzega. Nilianza darasa la kwanza shule ya msingi Kitongo pamoja na dada yake Aisha aliyeitwa Chala. Tulikuwa marafiki sana. Mheshimiwa Ole Nasha alikuwa ni mbunge mahiri sana na makini wa jimbo lake, aliwapenda na kuwapigania watu wake kwa nguvu sana. Aidha, alikuwa msomaji mzuri wa makala zangu. Sisemi haya kumtetea kwa kuwa ni shemeji yangu na rafiki yangu wa karibu, la hasha. Nasema kwa dhati ya moyo wangu kuwa Ole Nasha alikuwa ni mtu mzuri na uongo ambao anaotangaza Tundu Lissu hauleti maana yoyote. Nilimjua Ole Nasha na nikwambie ukweli kuwa pamoja na kumuona amekaa kisomi na kiungwana, misimamo yake kwenye mambo yaliyohusu watu wake wa Ngorongoro ilikuwa mikali kuliko ya Tundu Lissu. Mara kadhaa kwenye vikao vyetu vya kushughulika migogoro wa Loliondo ama na voluntary relocation process ya Ngorongoro tulipishana na hakulegeza msimamo wake wowote. Mheshimiwa Ole Nasha aliwahi kuomba kujiuzuru uwaziri na ubunge wake kama watu wake wangenyimwa chakula cha msaada. What a selfless leader he was. Mheshimiwa Lissu alitaka Mheshimiwa Ole Nasha aongee bungeni kuwatetea watu wake kivipi, wakati muda wote amekaa bungeni alikuwa waziri? Mheshimiwa Nasha alipata fursa ya kuwatetea watu wake kwetu mawaziri na hakupungua wizarani kwetu enzi zile kudai haki za watu wake. Alipigana sana kuhakikisha shule ya wasichana Esere ikijengwa. Mara kadhaa Mheshimiwa Ole Nasha alitetea madiwani na malogunani kutoka jimboni kwake kuja wizarani kufuatilia mambo ya jimboni kwake. Mbunge wa sasa Mheshimiwa Emmanuel Ole Shangai na madiwani mashuhuri kama akina Edward Maura na wengine walikuja wizarani kwangu mara nyingi sana mpaka tulijuana. Huwezi kumdhalilisha marehemu leo hii, sio sawa. Mimi naweka record right basi. Natoa ushuhuda hapa kuwa Mheshimiwa Ole Nasha aliwasemea watu wake kwa sauti ya juu sana kuliko Mheshimiwa Tundu Lissu alivyowatetea wana Ikungi enzi akiwa mbunge wao.
Mheshimiwa Lissu anajua kabisa kuwa Mheshimiwa Ole Nasha asingeweza kuongea bungeni kutetea watu wake kwa kuwa alikuwa waziri, lakini anapotosha tu kwa maslahi ya kisiasa. Tena bila aibu anamchafua marehemu ambaye alikuwa ni mwanasheria mwenzake, mbunge mwenzake, na akijua kabisa wazi kuwa Mheshimiwa Ole Nasha hawezi kujitetea sababu yupo chini ya ardhi, amepumzika pumziko la milele. What a shame! Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla katika mtandao wake wa Twitter, na amezungumza haya baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu katika baadhi ya mikutano yake kumsema vibaya ama kumsemea maneno ambayo sio mazuri Mheshimiwa Ole Nasha ambaye alikuwa ni mbunge wa zamani wa Ngorongoro. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Asante na kwaheri.